Tuko na kidogo order order. Northeastern representative hawakwangi hapa. So tukipata moja tutaacha pia aseme kidogo.
Ndio.
Ama namna gani? Kwa sababu Northeastern hawako.
Ni hivyo, ni hivyo SG.
Sawa, ni si mgeni. Anatoka Wajir, order order. Bwana, mbona unanisumbua leo nani?
Ni sawa, ataongea.
Sawa, utaongea, utaongea, utaongea.
Thank you, Mr. Speaker.
Wacha tusikie Oscar.
Kwa majina naitwa Oscar Kiplagat, a youth from Rift Valley. Na leo Mr. President wa Bunge la Mwananchi, nafurahi sana umejiunga nasi. Mimi sijawahi kuaddress kitu ukiwa hapa katika bunge. Leo nataka nikuaddress na nikuambie ya kwamba katika hii bunge speaker anaongoza mambo vizuri, lakini tunasikia mambo ya election iko hivi karibuni. Hii kelele unasikia mingi, usijali. Juu tunafuata sheria. Kuna wale ambao wameanza kampeni mapema, wengine wataanza later, tujue wataanza lini. Nikirudi kwa point, mimi nataka nikwambie Mr. President, hapa kuna mwenzetu aliongea vitu ambayo ilikuwa inaguzia viongozi wetu. Tulikuwa na mwenzetu hapa anaitwa Ben Serikali. Alitoa matamshi mbaya ambayo sisi kama vijana wadogo tunaangalia ni picha mbaya, na hii bunge imepita hiyo maneno. So kitu kama hiyo tunakuomba ufuatilie, kama kuna sheria itachukuliwa ichukuliwe. Hiyo tunakuomba kama kijana ambaye anapenda uongozi wa bunge hapa hivi. Nikirudi kwa mada, mimi nataka ni address. Mnajua tu mimi naongeanga about development. Na mimi nilianza na kuambia kwamba Rais William Samoei Ruto hakuna ile kazi ambayo anafanya katika hii nchi. Nilianza na kuambia hivyo. Na nyinyi wenyewe mnaangalia saa hizi, nyinyi wenyewe wa Kenya mmerudi kwa siasa ya kwamba sijui nani amefungua chama atasimama president ama hawezi simama. Ni nyinyi wenyewe ndio huwa mnajipoteza. Saa hizi inastahili mcriticize the government. Ambieni rais kwa nini haufanyi hii na tulikupigia kura. Si lazima rais akuwe anatoka side ya Nyanza ndiye afanye kazi huko. Wale watu wanahitaji maendeleo na waombi mtu ruhusa. Yule mtu ambaye wanaongea na yeye ni president. Same same to you. You from Mount Kenya unastahili muende kwa president muulize yeye. Na ikifika 2027 kama hakuna kitu ambaye atakuwa amefanya, si nyinyi wote mko hapa? Na si mnajua hakuna kitu amefanya, then si tutapiga against yeye. Period. We want leaders. Na ndio maana mimi niliwaambia, si eti kwamba niliendorse Fred Matiang'i. Niliwaambia kwamba kama kuna mtu kwa hii nchi kiongozi ambaye tushaona policy apart from zile za kina Michuki huko kurudi nyuma, ni huyu Fred Matiang'i. Ali implement policy moja mbili kadhaa hapa ambayo sisi kama vijana tunaweza point out. Na ndio maana mnaangalia sisi kama Gen Z tulisema tumeona uongozi kwa Matiang'i. Si eti kwamba sisi tumemsupport. Ikifika wakati hapa hivi ya mbele siasa ikianza, for now we are just criticizing the government. Tunataka maendeleo. Wachana na Wamunyoro atengeneze party yake. Kwa nini hamjiulizi hii party inaitwa UDA nani anaongoza? Kwa nini hamuulizi maswali Ford Kenya nani anaongoza? Kwa nini nyinyi tu mna raise eyebrows wakati ile deputy president? Unajua mimi namjua kama deputy president because ile njia ambayo walimuimpeach ilikuwa unconstitutional. Mimi wakati nilikuwa nachagua President William Samoei Ruto, nilijua deputy wake alikuwa Rigathi Gachagua. Na ndio unaangalia wakati wa kumtoa Sudi na Faruk walituambia ati tutawaambia kwa nini tumemtoa. Hadi wa leo hatujui kwa nini walimtoa. Wanatuambia eti mambo ya ukabila, eti Rigathi ni mkabila. Wewe jiulize, kwa hii serikali ya William Samoei Ruto, Wakalenjin katika hizi institution ni wangapi? Ndio mjue mkabila wa kuongea na wa kutenda. I'm telling you the truth. Kwa sababu mkianza hiyo direction utaangalia jamii ya Kalenjin. Tuko na PSS zaidi ya 10. Tuko na CEO zaidi ya 60. Kwani hii country tuko na how many tribes? Kwa nini Mount Kenya region wako na CS 8? Na unaangalia hizi mnaanza kuongea mambo ya ukabila hapa, nani akiungana, nani akiungana. Sisi tunawaambia hivi. Mkiangalia leader kama Ndindi Nyoro alianza safari ya kueleza Wakenya, kufunza vijana ya kwamba mkifanya hivi, mkikaa na CBO mnaweza faidika, mkikaa na hii mkamzima. Hakubishana na mtu yeyote. Ndindi Nyoro alinyamaza, na alipoamka ni hivyo aliamka na kusema ya kwamba yeye na rais hana shida. Yeye anapanga watu wa Kiharu. Same same tu mtu kama Babu Owino. Babu Owino is an ambitious leader, visionary leader. Mimi ukiangalia kwa nini nataja Ndindi Nyoro, Babu Owino Alfred Keter and na friends wao, kwa sababu kama uko na akili hauwezi tembea na mtu ana akili. I'm telling you the truth. So ukiangalia mtu kama Rigathi Gachagua anaunda party yake, don't give him time, don't give him anything. Yeye si haezi kuwa option wa kusimama ati ende anakuwa president wa nchi. Tuambiane ukweli. Afadhali hata tupee huyu kijana mnamuita mwenda wazimu, huyu Peter Salasya. Because unaangalia Salasya anatembea, amejenga KMTC from scratch na yeye ni member of parliament. So Wakenya, mimi nawaambia kama ni kuanza kutoa hawa viongozi, hawa member of parliament wote wanastahili waende nyumbani. Mimi nawaambianga, mimi niliwaambia nikisema harambee one term, mimi namaanisha mpaka wale viongozi wa huko chini MC ambaye hafanyi kazi aende nyumbani. Mimi nataka nimalize nikimaliza na kusema harambee. Harambee. One term, hata kama rais hafanyi kazi ni one term. Asante sana.
Wacha, order, order, wacha tusikie sauti ya Northeastern. Wacha tusikie sauti ya Northeastern. Order, order, order members.
Halo, halo. Asanteni sana Mr.
Sauti, sauti kidogo.
Speaker. Mr. Speaker, thank you for the opportunity.